Mungu ametujalia tumefikia mwisho huu wa mwaka wa 2024. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia siku chache zilizobaki na tunaenda 2025. Na kama nilivyosema tena, kubwa kuliko yote ni kuwashukuru wananchi kwa jinsi ambavyo tumeendelea kushirikiana. Nafikiri kwamba Mungu ametujalia mkoa wetu umeendelea kuwa na amani na hatunayo matukio makubwa sana ambayo tunaweza kusema yana uvunjifu wa amani, kwa sababu kazi kubwa kuliko zote katika uongozi wetu huu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani. Tunajua ziko changamoto za hapa na pale, kuna baadhi ya watu ambao wameibiwa mali zao, kuna watu ambao pengine wamefanyiwa vurugu za hapa na pale, lakini tunashukuru sana jeshi la polisi kwa sababu limejitahidi sana kuendelea kupambana nazo. Lakini wananchi nawashukuru kwa jinsi ambavyo wamejitahidi kutimiza ile azma ambayo Mheshimiwa Rais aliponiteua alitaka nije nikaisimamie kufanya kazi. Nawashukuru sana wakulima, tunayo uvunaji mzuri wa mazao, pamoja na kwamba si kwa kiwango ambacho tulikuwa tumetarajia, lakini uvunaji wa mazao makuu hasa zao la pamba, zao la mpunga na mazao mengine yameenda vizuri, na ndio sababu nadiriki kusema kwamba sisi tunavuka kutoka mwaka wa 2024 2025 mkoa wetu ukiwa hauna njaa. Kwa mavuno yale ambayo ni ya chakula, niendelee kuwaomba kuwasihi wananchi wauze sehemu ya mazao hayo, lakini sehemu ya mazao mengine ya chakula wahifadhi kwa ajili ya chakula kwa mwaka ujao. Tunaona hali ya hewa inaenda kweli, tuna mvua, lakini hatuna uhakika kabisa kwamba mvua hizi zitatosheleza vipi katika kuweza kupata mazao kwa kipindi kijacho. Lakini kwa mauzo yale mengine ya mazao ya biashara, ni jambo jema wakulima wakaendelea kutunza fedha, lakini na wakati huu ambao tumeanza msimu, basi sehemu ya fedha hizo zitumike kwa ajili ya kuendelea kuimarisha kilimo chetu. Nashukuru wakulima wa zao la tumbaku nao wamefanya kazi vizuri, na tunaamini kabisa wanayo sehemu ya hela ambayo itawasaidia kuendeleza zao hili, na vile vile wataendelea kutumia fedha walizozipata kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe na kwa ustawi wa taifa. Tunajua kupitia mazao mbalimbali yaliyolimwa, serikali ina mapato yamepata, serikali zetu za halmashauri zetu imepata sehemu ya mapato, serikali kuu imepata sehemu ya kodi ambayo inasaidia nchi yetu katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Na kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini vile vile nawashukuru sana wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wakubwa wa madini. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu ni mkoa ambao unajihusisha na masuala ya uchimbaji wa madini, wana mchango mkubwa sana, na kama nilivyosema, tutakuja kupitia mambo haya yote kuona mchango wa wachimbaji wetu jinsi ambavyo wameweza kuipatia serikali yetu mapato, lakini na hata wao wameweza kujipatia kipato kwa ajili ya maendeleo yao. Nawashukuru sana wafanyabiashara kwa jinsi ambavyo tumeendelea kufanya shughuli zetu kwa utiifu na uaminifu na kutii sheria za ulipaji kodi. Nataka niseme ukweli kabisa kwa mkoa wetu wa Shinyanga ambao una mikoa miwili ya kikodi, mkoa wa Kahama na mkoa wa Shinyanga, kwa kipindi chote tumehakikisha kwamba kwa kila mwezi walikuwa wanakusanya kodi kwa namna ambayo ilikuwa inatakiwa, na wakati mwingine walikuwa wanazidi kidogo, na kwa namna kubwa na kazi kubwa waliofanya ni kuwaelimisha wananchi wakaweza kulipa kodi bila shuruti. Tunashukuru hata halmashauri kwa jitihada walizofanya kwa ajili ya tozo. Mapato yao yote kwa ujumla wake yameendelea kutumika kuhakikisha kwamba wananchi wanazidi kupatiwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa kipindi hiki cha miezi 9 niliyokaa hapa tumeshuhudia miradi mingi na mikubwa ya maendeleo, na kama nilivyosema hata tukianza kuitaja hapa itakuwa mingi sana. Lakini tuna mradi wetu wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Kahama kwenda Kakola, mradi mkubwa kwa kilomita karibu 73 unaotumia zaidi ya shilingi bilioni 101 umeanza. Tuna mradi wetu wa maji kutoka pale Kahama kwenda Ushetu ambao utawanufaisha wananchi wengi sana ambao wamekuwa wakipata adha ya maji. Nafikiri hii kati ya miradi tu michache ambayo naweza kueleza kwamba ni mikubwa na inaendelea sasa hivi, ukiacha miradi mingine mbalimbali inayoendeleza ya uboreshaji wa barabara zetu, miradi mingine inayoendelea ya ujenzi wa vituo vya afya, miradi mingine inayoendelea ya kuimarisha shule zetu na kadhalika. Lakini kubwa kuliko yote ni waombe sana wananchi tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kuishi kwa upendo, hasa kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea mwisho wa mwaka, na tujihadhari sana na sherehe ambazo zinaweza zikatuletea matatizo au zinaweza kusababisha ukosefu wa amani. Najua wakati watu wanafanya sherehe wanaweza wakapata hata na vileo kidogo, lakini tuangalie vileo hivi visije vikatuharibia au vikatuondolea amani au wakati mwingine vitasababisha hata kupoteza maisha. Lakini kikubwa kuliko wakati tunapoelekea kwenye sherehe za mwisho wa mwaka, tujitahidi sana kuwatunza watoto. Kipindi hiki kwa kweli nataka niseme kuna wafanyabiashara ambao si wazuri, ambao huwa wana tabia ya kuficha vinywaji ambavyo vime expire. Na nyakati zile kama za Krismasi, Nyakati zile za mwaka mpya wanavitoa, wanaanza kuuza, na waathirika wakubwa kabisa ni watoto. Tunaomba wazazi kwa kipindi hiki tuendelee kuwa karibu na watoto wetu. Tusiwaruhusu watoto wakazagaazagaa mitaani ovyo, alafu mwisho tukaja kujikuta tunasema kwamba kuna watoto wamepotea. Hilo nilikuwa nataka niliombe sana. Lakini tujue kwamba wakati huu wa sherehe, nilikuwa naangalia angalia kwenye clips na kwenye mitandao. Wanasema tujue kwamba mapato ya mwezi huu wa Disemba ndio hayo hayo mapato yanatakiwa yashughulikie shughuli mbalimbali za mwezi Januari. Mwezi Januari tuna kazi nyingi sana. Ukiweka mbali masuala ya kilimo, lakini tuna swala la kupeleka watoto shule. Ningeliomba niwaombe sana wazazi. Nimekwisha kutoa rai kwenye mamlaka za serikali za mitaa, hasa halmashauri, kuhakikisha kwamba yanafanyika maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kuwapokea watoto wa shule za awali, kupokea watoto wa shule za msingi darasa la kwanza na kupokea watoto wa kidato cha kwanza. Wao katika nafasi yao wamefanya, lakini tunawaomba sasa wazazi nao kwa nafasi yao wahakikishe kwamba wanawaandaa watoto hao katika kupata uniform zao, kupata viatu, kupata mabegi, madaftari na hata wakati mwingine kuhakikisha kwamba wanapata lishe ya kutosha ili wanapoenda shule waweze kuwa na afya nzuri katika kusikiliza na kufuatilia masomo. Lakini waombe wazazi waendelee kushirikiana na mamlaka za shule, bodi zile za shule katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula cha mchana. Naamini kabisa mtoto akipata chakula vizuri nyumbani na mchana akapata angalau chakula kidogo, nahisi kabisa anaweza kuendelea na masomo. Na mimi natoa rai kwa mamlaka zote za shule au kwa wenzetu wote ambao wanashughulikia sekta hii kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaenda shule. Na hasa niombe sana, hasa watoto walemavu. Hao watoto wamekuwa wakiachwa na watoto hao wamekuwa wakifichwa majumbani. Kama nilivyosema siku za nyuma kwamba kipindi hiki hatutakubali. Ziko sheria kabisa za kuwabana hawa wazazi, na kwa hiyo tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunafuatia nyumba kwa nyumba, kaya kwa kaya, kuhakikisha watoto wote wanaotakiwa kwenda shule wanakwenda shule. Lakini lingine zaidi, tuhakikishe kwamba watoto hao kule shuleni wanasoma. Tunatoa rai kwa uongozi wa shule kuhakikisha watoto hawazagai shuleni na badala yake wanaenda shuleni kwa kuzingatia vipindi. Lakini ningependa kutoa rai moja au jambo moja ambalo limekuwa likitatiza ni juu ya shule. Tunajua kabisa katika mkoa wetu una shule za msingi na shule za sekondari za serikali, lakini kuna shule za msingi na sekondari za binafsi. Kwanza tunawashukuru wenzetu wenye shule za binafsi kwa sababu wao kwa namna moja au nyingine wanachangia kwa uzuri sana kuisaidia serikali katika kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu. Lakini waombe wazazi wale ambao wanahisi kwamba wangependa watoto wao waende shule za private. Kinachofundishwa kule private schools na huku government school ni kile kile. Walimu na ujuzi ni ule ule, kinachotofautiana ni lugha. Lakini waombe sana wazazi wale wanataka kupeleka watoto wao shule za private wawe wamejipima kuona hali zao za uchumi. Nasema hivyo kwa sababu kuna watoto wanawaachisha watoto kwenda shule za msingi za sekondari, za serikali ambazo ziko wazi kwa wananchi wote. Badala yake wanapeleka watoto shule za private. Matokeo yake wanafika katikati wanaelemewa, wanarudi sasa wanataka kurudisha wale watoto. Nafikiri kule kuhamishana hamishana kunapoteza uelekeo. Au wakati mwingine wanafika wanashindwa, wanaanza kutatizana na wenye shule za private. Lakini waombe na wenzetu wa shule za private wanapotaka kusajili au kudahili wale watoto wahakikishe kwamba wameongea vyema na wazazi. Yule mtoto akishapokelewa ni wa kwake. Hili swala la kusema kwamba mtoto amefika kiasi fulani alafu ameshindwa anatakiwa arudie darasa, hilo halipo. Mtoto akishapokelewa darasa la kwanza, maana yake ataenda kupimiwa darasa la 4. Akimaliza darasa la 4 ataenda kupimiwa darasa la 7. Hakuna utaratibu wa shule za private kuwapima wanafunzi katikati kwa mitihani yao isiyokuwa ya serikali na kutaka waanze kukariri. Mtoto akianza form 1 atapimiwa form 2 kwa vigezo vile vya serikali. Akimaliza form 2 ataenda kupimiwa form 4 na kuendelea. Na kwa hiyo nitoe rai sana kwa shule zetu za private ambazo huwa zina utaratibu wa kutaka kiwango fulani cha kufaulu. Kufaulisha watoto ni jambo zuri sana, lakini wasiweke viwango vyao vya ufaulu nje ya vile viwango vya serikali. Na kwa upande wa wananchi na wazazi, ni waombe wahakikishe kwamba wanapotaka kupeleka watoto wao shule za private wamejipima kuhusu uwezo wao kiuchumi katika kupeleka. Kinyume cha hapo, shule za msingi za serikali bado ni shule bora, bado ni shule zinazotoa elimu nzuri, na kwa hiyo tuendelee kushirikiana katika kuwapeleka watoto wetu huko. Niwashukuruni sana. Kama nilivyosema, mwakani tutakaa, tutapanga vizuri, tuone mambo yapi ambayo tumefanikiwa kwa kutumia taasisi na mamlaka mbalimbali, na ni yapi ambayo tumepata changamoto, ili tuweze kuimarisha, na ili kwa hakika mwaka wa 2025 Shinyanga tuweze kuendelea pale ambapo tumefikia kwa mwaka huu wa 2024. Niwatakie wote heri ya Krismasi na heri ya mwaka mpya.